Nataka tuende marathon.
I want us to move in a faster speed.
Amen.
Amen.
Pigia mkalimani wangu makofi sana.
Clap for the translator.
Haleluya.
Amen.
Nilisema tunaenda mataifa sasa
I said you are going out into the nations in the mighty name of Jesus.
kwa jina la Yesu Kristo. Amen.
Amen.
So ninamshukuru Bwana
Kwa hiyo nashukuru Mungu
kwa sababu ya Jumapili ya leo.
because of this time.
Initially nitakupiga marufuku. Nadhani jana niliwatrain kila kitu vizuri sana. Yeah. So
Kwa hiyo
ninamshukuru Bwana kwa ajili ya Jumapili ya leo.
I thank God for this service today.
Kwangu ni baraka kubwa sana kwa sababu Bwana ameniamsha,
To me it is a blessing because God has woken me up.
amenipa nguvu, amenipa uwezo na amenipa kibali ya kuja kumtukuza.
He has given me strength. He has given me the ability. And He has given me the favor to come and glorify Him.
So hata nikishinda hapa mchana yote,
So even if I stay here in the whole day,
ninasikia tu nikiwa na amani.
I feel that I have peace.
Na natumaini sisi wote tumefunga, eh?
I hope all of us we have fasted.
Hapo mtanidanganya. Siwezi kuambia uniinulie mkono. Kwa hivyo kama hujafunga basi leo funga.
If you have not fasted, then today we have to fast.
Amen.
Amen.
Si useme amen.
Say amen.
Mimi najua wengine mmekula mayai asubuhi,
I know some of you have eaten eggs in the morning.
mmekula sima ya kulala.
You have eaten ugali in the morning.
Hey! Alafu wengine wale wamefunga wanasema amen ya pole, na wewe pia unaongeza hii.
And those ones that have fasted, they are saying a weak amen, and you are just continuing it.
Kama ulikula asubuhi mayai, sema amen kubwa.
If you ate eggs in the morning, say amen.
Sema amen.
Amen.
Wako wenye wamekula. Haleluya.
Hallelujah.
Ni furaha kuwa mbele za Bwana
It is a great joy to be in the presence of the Lord in the mighty name of Jesus.
katika jina la Yesu. So tangu Jumapili Bwana ametubariki sana,
So from Sunday, God has really blessed us.
na katikati ya wiki pia tumebarikiwa sana,
Even in the midweek services, we have been blessed.
na nikagundua kuna kitu Mungu alikuwa anaendelea kuzungumza na sisi,
And I realized there's something God was still talking to us.
anaendelea kusukuma kumtumikia
He's still pushing on about serving Him
na kujitolea mbele zake.
and being a true sacrifice unto Him.
Kwa hivyo wewe umekuwa tangu Jumapili na katikati ya wiki,
So if you have been here on Sunday and also in the midweek services,
najua umeelewa kile Mungu anachosema na sisi.
I know you have understood what God is trying to say to us.
Amen.
Amen.
Haleluya.
Hallelujah.
So mpaka leo Bwana bado anaendelea kuongeza mwendo
Even today, God is still continuing to push on about serving Him.
ya kumtumikia. Na leo tunasoma maandiko
And today we are going to read the word.
ikiwa kichwa cha neno kinasema
And the topic for today is
kumtumikia Mungu
serving the Lord.
lazima ujikane.
You must deny yourself.
Kutumikia Mungu ni lazima ujikane.
To serve the Lord, you must deny yourself.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Kutumikia Mungu si jambo rahisi.
To serve the Lord is not easy.
Kutumikia Mungu si kula na kunywa,
To serve the Lord is not about eating and sleeping.
na kutumikia Mungu sio kufunga peke yake.
To serve the Lord is not about fasting alone.
Kutumikia Mungu kuna gharama.
Serving the Lord has a cost.
Tunafundisha. So
Kwa hiyo,
kutumikia Mungu kuna gharama, tena gharama kubwa sana.
serving the Lord, there is a cost to pay. And a high cost to pay.
Gharama yenye
Something that serving the Lord
ni kufunga peke yake,
is just about fasting alone.
lakini kutumikia Mungu kuna vipengele vingi sana
But serving the Lord, there are other also subtitles to be followed.
katika ndani ya nyumba ya Bwana.
In the house of the Lord,
Lakini kutumika kwako
but you being as vessel of God,
lazima ujitoe.
you must release yourself.
Kwa njia nyingine, lazima upeane mwili wako na moyo wako
In other words, you must give yourself 100%, your soul and also your body,
mbele za Bwana.
before the Lord.
Hallelujah.
Hallelujah.
For example,
Kwa mfano,
Al-Shabaab, wakati Al-Shabaab anatrainiwa,
Al-Shabaab, when Al-Shabaab are being trained, they are being told,
wanaambiwa kuna siku utachaguliwa
there is a day you'll be appointed
na uende ukakufe na watu wengi.
and you have to die with many people.
So wanatrainiwa wakiambiwa maneno kama yale.
So they are being trained by being told all those things.
So hiyo siku ikifika uchaguliwe,
When that day arrives and you are being appointed,
alafu ukakufe na watu wengi, Wanakusomea dua
They call you and they read for you dua and they tell you you are serving God.
na wanakwambia unatumikia Mungu, na wanakwambia hata ukifa
And they are telling you even if you die, you will go to that God.
unaenda kwa huyo Mungu. Kwa hivyo anafungwa makombora ama mabomu
So they put bombs on his body, on the chest,
kwenye kifua chake, alafu anaambiwa nenda kwa ikulu fulani
and then he's told, go to that house,
ama kwa horo fulani ama kwa kiwanja fulani mahali watu wamekusanyika, alafu ukifika pale wewe lipuka na wao,
go to that hall, go to that field where there are many people. And then when you reach there, just lipuka na wao.
kumaanisha huyo mtu amejitolea
Meaning that that person has given himself 100% to that job he's doing
kwa ile kazi yenye anaifanya na kwa Mungu wao wenye wanatumikia.
and that God they are serving. But that they are serving.
So Yesu anasema kumtumikia Mungu ni lazima ujikane, ujikatae, ukubali
So Jesus is saying, serving the Lord, it is a must to deny yourself. It is a must to It is a must to Hallelujah.
na ujipeane.
You must give yourself at 100%.
Haleluya!
Hallelujah.
So lazima ufanye kutumikia Bwana.
You must serve the Lord.
Kwa hivyo nataka nipatie masikio
So give me your ear and your heart and your mind.
na moyo wako na akili zako. Kama uko na stress, ambia stress nenda mbali.
If you have stress, just tell it to go away.
Kama kuna kitu kimekosa, ambia wewe kikoso nenda mbali.
If something you are missing, just tell it to go away.
Kama kuna kitu kimekuudhi, ambia wewe uliyeniudhi nenda mbali.
If something is not right, just tell it to go away.
Nataka kusikia kutoka kwa Bwana.
I want to hear from the Lord.
Pigie Yesu makofi mazuri.
Love for Jesus.
Kitabu ni cha Luka,
The book is Luke, Luke 9.
Luka 9. Wale wanaandika mwandike na wale wanasoma wasome.
Those that are reading, just read, and those that are writing, just write.
Luka 9
Luke chapter 9,
mstari ni ule wa 33.
Chapter 33. Luke chapter 9, verse 33.
No, 23, sorry.
Luke 9, Luke 9, 23.
23. Nitaenda mpaka mstari wa 25.
I read up to the 25th verse.
Anasema Bwana akawaambia wote, mtu yeyote akitaka kunifuata na ajikane mwenyewe, ajitwike msalaba wake kila siku anifuate. Mstari wa 24 anasema, kwa kuwa mtu atakaye kuiponya nafsi yake ataiangamiza, na mtu atakaye iangamiza nafsi yake kwa ajili yangu ndiye atakaye isalimisha. Yes.
Luke chapter 9, verse 23.
Yeah.
Then he said to them all, "Whoever wants to be my disciple must deny themselves and take up their cross daily and follow me." 24. For whoever wants to save their life will lose it. But whoever loses their life for me will save it.
Amen. Yesu akawaambia wote,
Jesus was telling all of them, he was telling them,
akawaambia, ikiwa unataka kunifuata
if you want to follow me,
ni lazima ujikane.
you must deny yourself.
Yesu akaambia watu wote,
Jesus was telling everyone,
hakusema mitume, hakusema wanaume, hakusema wanawake, hakusema watoto, amesema watu wote.
not say the disciples, not say the men, not say the women, not say the children, just say all people.
Kama unataka kunifuata,
If you want to follow Jesus, Jesus said,
Yesu asema ni lazima ujikane,
you must deny yourself.
na baada ya kujikana lazima uchukue msalaba wako mwenyewe,
After denying yourself, you must carry your own cross.
lazima uchukue msalaba wako mwenyewe, alafu umfuate Kristo.
You must carry your own cross. Then you follow Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
So kuna mambo mazito sana kwa hili neno.
So there are very hard things in this world.
Wakati anasema ukitaka, si kwa kulazimishwa, si kwa kusukumwa, ukitaka kunifuata, ukitaka kunitumikia, ukitaka kuniabudu,
When you say, if you want, it's not a must, not by force. If you want to follow me, if you want to serve me, if you want to praise me, if you want to praise me, it is a must.
ukitaka kuniinua, ni lazima, ni lazima, ni lazima ujikane, ujikane, alafu tena chukua msalaba wako mwenyewe, alafu tena unifuate.
It is a must. It is a must. To deny yourself. To deny yourself. And then take up your cross, your own cross, then follow him.
Haleluya!
Hallelujah.
Nadhani unapata hayo maneno vizuri.
Na mtu atakayeiangamiza nafsi yake kwa ajili yangu ndiye atakayeisalimisha. Haleluya!
Amen.
Kwa sababu ya masaa sitaruhusu asome.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Anasema mtu yoyote, mtu yoyote akitaka kuokoa nafsi yake ataiangamiza, lakini mtu yoyote atakaiangamiza nafsi yake kwa ajili yangu mimi Yesu, basi ataisalimisha.
Jesus is saying, anyone, anyone, if you want to save his life, he will lose it. But if anyone who will lose his life, his life, because of Jesus, he will gain it.
Kwa neno lingine anasema utaiokoa.
In other words, he says, you will save yourself.
Haleluya.
Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
So wakati uliokoka ulisema nimeapa ya kwamba
Kwa hiyo, when you got saved, you say, I declare that you are my Lord and my Savior of my life, and I will serve you.
wewe ni Bwana na Mwokozi wa maisha yangu na nitakutumikia. Nimekupa mwili wangu, nimekupa nafsi yangu, lakini kwa matendo inasema haujakubali kumtumikia.
I give you my body, I give you my soul, but by your word, it will say, you have not, you have not, hallelujah, hujakubali kumtumikia.
Eh, eh, eh.
You have not healed to serve him.
Yes.
Hallelujah.
Hallelujah.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haujakubali kumtumikia
You have not healed to serve him.
inamaanisha nini lile?
It means that it is saying,
Inasema kama kweli unataka kufuata Yesu, lazima ukubali mambo haya: kukataliwa,
if really you want to follow Jesus, you must be able, people will refuse you, people will backbite you, people will serve you the back, people will chase you away, people will not have job, you will sleep hungry, people will just will be persecuted, you will be sick,
kusengenywa, kutukanwa, kufukuzwa, kukosa kazi, kulala njaa, kuonewa, kufungwa gerezani, kugonjeka, hata pia kupigwa mapanga.
also you might be, hallelujah.
Yes.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Hey, wataelewa tu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
So, wakati umesema
Kwa hiyo, when you have spoken that, niko tayari kutumikia Mungu, ambayo lazima,
I am ready to serve the Lord, we suppose, we suppose. Umeingia serikali. Hallelujah.
amen.
Unastahili kupatiana moyo na mwili wako kwa Jehova ikiwa ni full.
You are supposed to give your heart and also your body to God ikiwa at 100%. You are supposed to give your whole body to God.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Ndiye anasema kama unataka kunitumikia, jikane.
You say, if you want to serve me, deny yourself.
Problem imani iko hapa,
Shida iko hapa.
tunajipenda sana.
We love ourselves too much.
Wakati ndio umeamua kutumikia Kristo,
When you have decided to serve the Lord
alafu mwingine anatokea hapa kando
and someone else comes beside you with small, small words, bad words about you, that will hurt your heart
na maneno mabaya ya kuumiza moyo, atakapoiachilia kwako,
when they speak out.
na shetani atahakikisha umesikia hayo maneno,
And Satan will make sure that you have heard those words.
ama Mungu atahakikisha umeyapata vizuri,
Or God will make sure that you heard them correctly.
so unakwasika,
So your heart will be broken, and then you say, I will not serve the Lord.
alafu unasema sitamtumikia huyo Mungu, kama maisha ndiyo hii, wacha ikae.
If this is the life, let me just live.
Na jana ndio ulisema nimeamua, nimetangaza, nataka kutumikia Bwana.
And yesterday you just said, I have decided, I have decreed, I want to serve the Lord.
Alafu asubuhi akatokea mtu aliyetumwa kuja tu kuona kama kile ulisema jana utakitimiza.
And then in the next morning, someone came that was sent to come to you to see if what you said yesterday, you will fulfill it.
Anakuja na vikwazo, alafu unasema juu huyu amenikwaza, situmikii huyo Mungu.
He comes with quarrels, and you say, because this one has backbited me, I don't serve the Lord.
Kwa alama yake inaonyesha haujajikana, hauko tayari.
In other words, it shows you have not denied yourself. You are not ready.
Wewe unapakapaka tu mate juu, haujaingia rasmi.
You are just but you have not decided fully.
Haleluya, haujaingia rasmi.
Hallelujah. You have not decided.
Maana wakati umeamua kumtumikia Mungu,
Because when you decide to serve God, just wait for the words to come.
ngoja haya maneno. Kusengenywa is must,
Backbiting is a must.
lazima usengenywe.
People will speak about you.
Kutukanwa ni lazima, kukataliwa ni lazima, kulala njaa ni lazima, kukosa kazi ni lazima, hata kukosa pesa ni lazima.
People will insult you. People will not be sleeping hungry is a must. Being jobless is a must. Even lack
Akubalike.
For Jesus to be kubalika.
Ukitaka Yesu akubalike.
If you want Jesus to be, hallelujah. If you want Jesus to be accepted,
Haleluya. Ukitaka Yesu akubalike,
if you want Jesus to be accepted, that Jesus you are preaching about, that Jesus you are serving,
ule Yesu unayemhubiri, Yesu unayemtumikia, ni lazima wewe ukubali kukataliwa.
You must, lazima ukubali ukataliwe.
Very good.
Amen.
Haleluya.
Hallelujah.
Lazima ukataliwe,
People will just not be with you.
ukuwe rejected.
You will be rejected. Thank you.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ili Yesu uliyembeba,
For Jesus that you have carried, the Jesus that you are serving, even it is about cleaning, even it's about intercession, even it's about praising,
Yesu mwenye unayetumikia, iwe ni kwa usafi, iwe ni kwa maombi, iwe ni kwa kuabudu, iwe ni kwa matoleo, ili akubalike, aonekane, lazima wewe ukubali
by giving, for Jesus to be accepted, for Jesus to be seen, you have to accept for people to smash you.
kupigwa nyundo. Shida mahali ilipo ya Kristo ni hii.
The problem with Christians is this.
Mnataka soft soft.
Nataka rahisi rahisi.
Haleluya.
Hallelujah.
Ati hautaki kuambiwa neno baya,
You don't want to be told bad things.
hautaki kuambiwa wewe umevaa nguo imeraruka,
You don't want to be told your dress is torn.
hautaki kuambiwa unahubiri vibaya,
You don't want to be corrected that you are not preaching well.
hautaki kuambiwa ukiongoza unaongoza watu vibaya,
You don't want to be corrected how you are leading people.
hautaki kuambiwa mashauri yako yenye ukushauri ni mabaya,
You don't want to be rectified by anyone.
hautaki kuambiwa hiyo.
You don't want to be told by anyone.
Unataka kila siku usifiwe.
You want every people to praise you.
Eh, ukiongoza vizuri, akikuhubiri tunasikia raha sana.
Hey, you led us properly. When you preach, we feel very happy.
Oh, ukiongoza hiyo maombi nasikia niko na breakthrough.
When you lead the intercession prayer, you feel the breakthrough.
Aki unatoa sadaka kubwa sana.
You are giving in a mighty way.
Wewe unataka hizo sifa, hizo sio zako.
You just those are not yours.
Wacha nikwambie leo sehemu yako.
Let me tell you your portion today.
Sehemu yako ni kupigwa, hiyo ndio sehemu yako.
Your portion is Amen.
Sehemu yako ni kutukanwa, hiyo ndio sehemu yako.
Your portion is to be Amen.
Sehemu yako ni kukataliwa, hiyo ndio sehemu yako.
Amen.
Haleluya!
Amen.
Ili ujue ni sehemu yako,
So for you to know it is your portion, the word of the Lord says,
neno la Bwana linasema ile kazi Yesu alikuja kuifanya,
the work that Jesus came to do,
hakuna mwanadamu angeweza kuifanya.
no man could do it.
Kwa hivyo anasema alibeba dhambi zetu, akabeba kukataliwa kwetu, akabeba kutukanwa kwetu, akabeba kusengenywa kwetu na kutemewa mate kwetu, ili wewe na mimi tukubalike kwa ufalme wa mbinguni.
But so he said, he took our sins, and he took our rejection, he took our insults, he took our backbiting, and being looked down upon, so that you and me, we can be accepted in the kingdom of heaven.
So hiyo imesaa kupatia uwazi kabisa, nafasi yetu ni ya kukataliwa,
So that has already told you that which is our position and is about being rejected.
nafasi yetu ni ya kutukanwa,
Our position is about
nafasi yetu ni ya kulala njaa.
Our position is being if
Kama unaamua
you have decided to serve the Lord.
kumtumikia Bwana. Haleluya.
Amen.
Yes.
Amen.
Hebu pigia Yesu makofi. Kuna mtu amelala na muona unasinzia. Yes, sikujui jina lako vizuri kwa nimeshakuita kitambo. Haleluya.
Hallelujah.
Nime sikujui jina, nilikuwa nimeshakuita. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sikiza mpendwa.
Listen to this.
Bwana anasema kama umeamua kumtumikia, ujikane.
God is saying, if you have decided to serve Him, you have to deny yourself.
Ndio maana anasema beba msalaba wako mwenyewe.
That is why he said, carry your own cross.
Maana ya msalaba ni nini?
What is the meaning of the cross?
Wasoma Biblia, maana ya msalaba ni nini?
What is the meaning of the cross?
Katika nyumba ya Israeli,
In the house of Israel,
mtu yote mwenye alikuwa anahukumiwa kubeba msalaba
anyone that was being judged to carry the cross,
katika nyumba ya Israeli wanasema
in the house of Israel was saying, that person has been cursed.
huyu mtu amelaaniwa. Yeah, very good. Kuna wasomi hapa ni wengi sana.
Amen.
So wanasema wana wa Israeli, mtu yote mwenye alibeba msalaba
Kwa hiyo, you are saying the house of Israel, anyone that took the cross has been cursed.
amelaaniwa. Kwa ufupi, haihitajiki kwa nyumba ya Israeli.
In short, it is not needed in the house of Israel.
Wakati Yesu Kristo alibebeshwa msalaba,
When Jesus was given the cross, they say
walisema huyu amelaaniwa.
he has been cursed.
Haleluya!
Hallelujah.
Ndio Yesu anasema kubali kubeba msalaba wako mwenyewe.
Jesus is saying, accept to carry your own cross.
Another word, inasema msalaba wako si wa mume wako,
Kwa maneno mengine, he say, your own cross is not your husband,
msalaba wako si wa mke wako, msalaba wako si wa dada yako, msalaba wako si wa mtoto wako, msalaba wako si wa brother yako, na msalaba wako si wa pasta wako, ni wako wewe mwenyewe.
your own cross is not your wife, your own cross is not your sister, your own cross is not your children, your own cross is not for your brother, and your own cross is not for your pastor. It is your own personal cross.
Ni kumaanisha beba msalaba mwenyewe, tumikia Mungu mwenyewe.
It means that carry your own cross, serve your own God.
Usihitaji kutumikia Mungu na mtu mwingine, tumikia Mungu wewe peke yako.
Don't wait for you to serve God with another person. Serve your God alone.
Ati mke wangu haendi kanisani, mimi siendi.
My wife is not going to church, so I'm not going.
Ati hamtumikii Mungu na mimi simtumikii,
He's not serving the Lord, so I'm not serving.
maana mume wangu amechelewa kuoga na mimi siendi kanisani.
Because my husband has been Lord, I'm not going to church.
Haleluya!
Hallelujah.
Maana mke wangu amesema sitaenda kanisa, hata mimi nimesema sitaenda.
Because my wife has said she's not going to church, I'm also going to church.
Ni kumaanisha hiyo msalaba mnabeba nyinyi wawili.
It means the cross you are carrying, the two of you.
Beba msalaba wako peke yako, usibebe na mume wako au mke wako, maana hata wakati wa hukumu
Carry your own cross. Don't carry your cross with your wife or your because even the that day of judgment, you alone,
wewe peke yako, mimi peke yangu, wala sijaenda na mtu yote.
me alone, with no one.
Haleluya!
Hallelujah.
So beba msalaba, beba msalaba wa kukataliwa, msalaba wa kusengenywa, msalaba wa matusi, kulala njaa, hayo yote.
Kwa hiyo carry your cross. Carry your cross of being rejected, the cross of sleeping hungry, all those. Carry your own cross.
Leo Bwana ako na wewe hapa kwa hapa.
Amen.
Luka 9 57,
Luke 9, Luke 9, 57.
nitashuka mpaka, nitaenda mpaka 62, mpaka 62. Anasema Bwana, soma kwa haraka, mimi ndio maana nimeona muda umeenda, lakini tulie tu hapo. Anasema Bwana, nao walipokuwa wakienda njiani, mtu mmoja alimwambia, nitakufuata popote utakapokwenda. Yesu akawamwambia, mbweha wana mapango na ndege wa angani wana viota, lakini mwana wa Adamu hana pa kujilaza kichwa chake. Mstari wa 59 akawaambia mwingine, nifuate. Akasema, Bwana, nipe ruhusa kwanza niende nikamzike baba yangu. Akamwambia, waache wafu wazike wafu wao, bali wewe nenda ukautangaze ufalme wa Mungu. 61 anasema, mtu mwingine pia akamwambia, Bwana, nitakufuata, lakini nipe ruhusa kwanza nikawaage watu wa nyumbani mwangu. 62 anasema, Yesu akamwambia, mtu aliyetia mkono wake kulima kisha akaangalia nyuma afai kwa ufalme wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wacha niende tu haraka.
Amen.
Anasema wakiwa kwenye harakati ya kuhubiri,
He said that when they were in the process of preaching,
mtu mmoja akajitokeza akamwambia Yesu, nitakufuata popote utakapokwenda.
one person came to him and he told Jesus, "I will follow you wherever you will go."
Lakini Yesu akajibu yule mtu akamwambia,
But Jesus said to him, he told him,
mbweha wako na mapango, lakini ndege wa angani wako na viota, lakini mwana wa Adamu hana mahali pa kuweka kichwa chake.
"Foxes have their dens, the birds have their nests, but the Son of Man has nowhere to lay his head."
Mwana wa Adamu hana mahali pa kulala.
The Son of Man has nowhere to lay his head.
Alafu akarudia akasema, akaambia mtu mwingine, wewe nifuate.
Then he continued saying, he told another person, "You follow me."
Akaambia mtu mwingine, wewe nifuate.
He told another person, "You follow me."
Ule akasema, nipe ruhusa kwanza nikazike baba yangu.
And he said, "Give me a chance first. I go and bury my father."
Akamwambia, wacha wafu wazike wafu, wewe kazi yako tangaza ufalme wa mbinguni.
He told him, "Let the dead bury their dead. Your work is to serve the Lord."
Alafu akaambia mwingine, mimi nitakufuata mahali utakapokwenda, lakini nipe ruhusa nikaage familia yangu.
And he told another one also, "I will follow you wherever you go. But give me first. Let me go and say bye to my family."
Yesu akasema, mtu yoyote akishika jembe na kuanza kulima alafu aangalie nyuma, astahili Wa Mungu.
Jesus said to him, anyone when he has started plowing and started farming and looks back, Is not fit for the kingdom service.
Tuko hapo sasa.
Ah, Amen.
Haleluya. Oh.
Yes.
Mtu akishika jembe aanze kulima, alafu akaangalia nyuma, astahili kwa ufalme wa Mungu.
If someone starts plowing and start farming and then starts looking back, is not fit in the kingdom of God.
Praise the living God.
Hallelujah.
Kwa nini Yesu alijibu ule mtu akamwambia,
Why did Jesus reply that?
"Mbweha wako na mapango,
Foxes have their dens, birds have their nests, but
ndege wako na viota, lakini lakini mwana wa Adamu hana mahali pa kuweka kichwa."
the Son of Man has nowhere to lay his head.
So alikuwa anamwambia ule mtu ya kwamba ikiwa kweli umeamua kunifuata, ujue utakosa mahali pa kulala.
In other words, he was telling that person, if you have decided to really follow me, know that you'll be homeless.
Mtu mwenye ako na mahali pa kulala hana nguo ingine.
Someone who is homeless even does not have another cloth.
Ah, mtu mwenye ana mahali pa kulala hana nguo ingine, hana kiatu kingine, hana chakula, hana maji ya kuoga, hana maji ya kunywa, hana chakula ule mtu, hana kitu ya kujifunika.
A homeless person has no clothes, no shoes, no food, no water for no water for drinking, no food, no
Kwa hivyo ni kumaanisha ni masikini.
It means that he's poor.
Oh.
Hallelujah.
Haleluya!
Amen.
Imagine Yesu tangu aanze kuhubiri alihubiri na nguo moja mpaka akamaliza.
Imagine even when Jesus started preaching, he started preaching with just one garment.
Moja kama hujui. Yesu hakulala kwa mtu
Jesus did not sleep in one person in 3 years and a half.
miaka 3.5. Kulala kwa Yesu alilala kaburini, aliyolala nyumba mzuri sana
Jesus slept in
ndani ya dunia hii. Ile nyumba Yesu alilala usingizi
the house that Jesus slept
katika ndani ya dunia hii.
in this world.
Yesu alilala kaburini siku 3.5.
He slept in the mausoleum for 3.5 days.
Haleluya!
Amen.
Najua umeshangazwa na hii.
I know you are surprised by this.
Miaka 3.5
For 3.5 years,
Yesu hakulala kwa nyumba ya mtu,
Jesus did not sleep in a house,
hakuwa na nguo ya kubadilisha.
did not have another pair of clothes.
Hata kula kwake kulikuwa ni wasiwasi.
Even eating was just a problem.
Akiingia kwa Timotheo hapo ndiye alikula,
When he went to Timotheo is when he ate.
akaingia kwa Zakayo akakula.
When he went to Zacchaeus, he ate.
Haleluya!
Amen.
Na wale wamama wenye walikuwa wanatengeneza mikate kule wanasema kuna mtu wa Mungu yuko pale, waje tuchukue kama mkate afadhali tumpelekee tu afadhali.
And he also ate when the women gave bread to him.
Huko ndio Yesu alikuwa anakula.
That is where Jesus was eating.
Usingizi wake ni mlimani juu ya mawe, miaka 3.5.
He used to sleep on the rocks for 3.5 years.
Lakini Yesu hakuacha ufalme, hakuacha kuhubiri, hakuacha kuambia watu habari njema, hakuacha kazi ya msalaba.
But Jesus did not leave the kingdom. He did not sleep preaching. He did not preach. He did not sleep.
Alisema hata kama nalala juu ya mlima, lazima nitumikie aliyenituma.
He said, even if I sleep on the mountain, I must serve the one who sent me.
Hata kama watanikataa, lazima nitumikie aliyenituma.
Even if they reject me, I have to serve the one who sent me.
Hata kama nitalala njaa, lazima nitumikie aliyenituma.
Even if I have to serve for 3.5 years.
Miaka 3.5. Usingizi wa Yesu aliyelala vizuri
The sleeping of Jesus, which he slept comfortably for 3.5
siku 3.5 kaburini tu.
in the cemetery.
Oh. Hallelujah.
Hallelujah.
Imagine usingizi mahali Yesu alilala, mahali pazuri, mahali pamefunikwa, mahali hapaonekani na yani pamefunikwa ni kaburini, siku 3.5.
Imagine Jesus sleeping in the cemetery for 3.5 days.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
So alijibu huyu mtu akamwambia,
So he answered this person and told him,
mbweha wako na mapango,
foxes have their den,
ndege wa angani wako na viota, lakini huyu mwenye unasema utamfuata huyu ana gari huyu.
the birds have their nest, but the Son of Man has no car.
Haleluya!
Amen.
Ana benki yoyote huyu,
He has no bank account.
ana mke huyu.
He has no wife.
Haleluya!
Amen.
Huyu mwenye unasema utamfuata ana pesa?
The one you are saying you follow has no money.
Hapana, hana pesa huyu.
Has no money.
Huyu hana pesa.
No money.
Huyu mwenye unasema utamfuata hakuna mahali atakupeleka mahali pa kulala.
The one you are saying you follow, there's nowhere he give you sleep.
Basi ni ujikane kama umeamua kumfuata, ukalale juu ya mawe, ukalale kwa kichaka, utembee na nguo moja, utukanwe kama yeye, ulale njaa kama yeye.
So you have to deny yourself. If you have decided to follow him, so that you can sleep on the rock, so sleep you look hungry. Hallelujah. You must deny yourself.
Serving God is not easy.
Kutumikia Mungu sio rahisi.
Hallelujah.
Amen.
Si jambo la mchezo kutumikia.
Not a joke serving the Lord.
Lazima ujikane mpendwa.
You must deny yourself.
Wacha kuwa legelege kama yai.
So,
Soft soft kama yai, na mtu asilale kwa ibada hii. Usilale kabisa.
Don't sleep in this service.
Usilale kabisa hapa dakika moja.
Don't sleep.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Imagine
Fikiria.
umefuata mtu sio tajiri.
You have followed someone who is poor.
Unajua kama leo
You know, like today,
hata watu wakienda kutumikia Mungu kanisani
even when people are going to serve the Lord in the church, they are in first look.
wanaangaliana. Mwingine aliuliza mahali,
Someone asked in another place,
huyo pastor ako na pesa, ukimwangalia
that pastor, does he have money?
kiatu chake kinakaa namna gani,
How does the shoe look?
anavanga vipi, ako na gari.
How does he dress? Does he have a car?
Alafu akaambiwa hizo vitu vyote ako navyo.
And he was told, yes, he has all of them.
Akasema hiyo kanisa ndio nitaenda kutumika sasa.
He said, now where is that is where you go and serve.
Kwa sababu gani?
Why?
Kule angalii mambo ya Kristo,
There? Because he's not seeing the things about Jesus.
anaangalia pastor atamgawia suti moja,
He just thinks how the pastor will bless him.
pastor atampatia 500 wakimaliza ibada,
Pastor will give him 500 after the service.
pastor atamnunulia chakula wakimaliza ibada.
Pastor will buy food for him when they finish the service.
Hiyo ndio alikuwa anaangalia.
That was in his mind only.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Lakini pastor mwenye kiatu chake ameisha, ameinama pande moja namna hii,
But the pastor whose shoe is only one pair,
anaendanga namna yake kwenda kuhubiri. Si ati ni miguu yake mibaya, ni kiatu kimeisha.
that the shoe has been torn.
So kama ni yule hatuwezi enda kutumika pale,
If the pastor is not straight, is not rich, you are not serving there.
kumaanisha ule hajajikana
It means they have not denied themselves to serve the Lord.
kutumikia Kristo. Sikia venye anasema.
Listen to this.
Wakati mwingine aliambiwa njoo nifuate,
Another one was being told, come and follow me.
alisema ngoja kwanza nikazike baba yangu,
He said, let me go and bury my father,
alafu baadaye nitakuja kukutumikia.
and then later I will come and serve you.
Na leo ndivyo tulivyo.
And today that is how we are.
Huduma zetu tumeweka familia sana.
Our services, we have put our family ahead of God.
Nitakusomea neno hapa.
I will read for you a word.
Usikuje ukasema ndivyo nimesema. Alisema akamaliza. Usikuje ukasema pastor ndiye alisema.
Don't say that is the pastor that said.
Ukitoka kwenda umesema neno nimesema.
So that when you come out of today, you say the word said, not pastor said.
Sio pastor amesema. Neno imesema.
The word said, not the pastor.
So akasema ngoja nikazike baba yangu, alafu baadaye nitakuja tukatumike.
Kwa hiyo, he said, let me go and bury my father. And then later I come and serve.
Akasema wacha wafu wazike wafu,
He said, let the dead bury their dead.
wacha wafu wazike.
But let the dead,
Tena akaongeza wafu wao,
let the dead bury their dead.
lakini wewe
But you,
enda ukatangaze ufalme.
go and proclaim the word of God.
Sikumaanisha watu wote walikufa tu enda kuzika.
Not, it means that not everyone that must go and bury them.
Hajamaanisha hivyo. Haleluya.
Amen.
Hajamaanisha hivyo.
Does not mean that.
Lakini Kenya ameweka hapa, anasema huduma yako si ya familia yako.
But what he's saying is that the kingdom service in you is not about your family.
Hakuna mahali baba yako anahusika na huduma yako.
There's nowhere your father is hallelujah. Hakuna mahali babako anahusika na huduma yako.
Hakuna mahali anahusika.
There's nowhere.
Ni wewe ukatangaze ufalme wa Bwana.
It is for you to proclaim the word of God.
Maana ya kufa ni kumaanisha hivi,
The meaning of being dead is this.
kama wale wamekataa kutumikia Kristo,
If they have refused to serve the Lord,
wale wamehesabika wakiwa wafu.
they have been, hallelujah.
Haleluya.
Wamehesabika kuwa wafu.
Wacha nikuulize swali.
Let me ask you a question.
Maiti anaweza zika maiti ingine?
Can the dead bury the dead?
Basi usijijazie neno mwenyewe.
Then answer for yourself.
Mufu anaweza zika mufu mwingine?
Can the dead bury another dead?
Mbona wale wako pale mochari wazikani?
Why is it that those that are in the mortuary, they are not burying each other?
Haleluya.
Hallelujah.
So anamaanisha wacha wafu wazike wafu wake.
That is why it's meaning, let the dead bury their dead.
Ni kumaanisha wale waliokataa kutumikia Bwana
It means that those that have refused to serve the Lord
kama mwokozi wa maisha yao wanahesabika kuwa wafu.
as their savior, they are considered dead.
Haleluya.
Amen.
Sasa unaambiwa ikiwa ule amekataa kutumika, amekataa kufuata kazi ya msalaba, na wewe umeitwa kufanya hii kazi, wachane na waliokufa rohoni, wazike wafu wao.
Now you are being told, if he has refused to serve the Lord, they have refused to follow the cross, and you have been called to do this job, let them be. They bury their own dead.
Wewe ndio ukahubiri Injili, wewe natumikia Bwana, enda ukafanya usafi, enda ukaombe, enda ukaimbe, enda ukafanya uinjilisti, enda ukaongoze watu wa Bwana.
You go and proclaim the word. Go and serve the Lord. Go and pray. Go and sing. Go and proclaim the word. Go and lead the people of God.
Ah, Wafu watazikaje wafu?
People are wondering how will they bury them.
Leo nimekwambia.
Today I've told you.
Mungu ni yule alikataa Yesu Kristo.
The dead person is the one who refused Jesus.
Huyo amehesabika kuwa amekufa.
He is the one who, Hallelujah.
Haleluya.
Amen.
Kwa sababu ana uhai ndani yake, si ndio?
Because he has no life in him.
Bwana Yesu asifiwe. Anasema kitabu cha Luka 14.
Say in Luke 14,
Luka 14. Sasa hapo kuna kitu.
Luke 14.
Hapa ndio sasa mtanichukia leo,
Today is when you will
na nimeonya mapema, msiseme pasta ndiye alisema.
I've told you it
Sema neno ndio lilisema.
is the word that
Andika tena mahali pazuri, hata kama ni kwa simu, andika pale.
Write somewhere.
Ukimwambia mtu mwambie kumeandikwa mahali fulani.
If you tell someone, you tell them it is written.
Haleluya.
Amen.
Anasema ndio kuja wakati nawambianga familia yako haihusikani na wokovu wako,
He says, your family is not,
watoto wako hawahusiki na wokovu wako,
your Christianity is not about your family.
mume au mke hahusiki na wokovu.
Your husband is not about your salvation.
Haleluya. Hapa ni wewe mwenyewe,
It is you and you yourself.
You alone.
You alone.
Anasema Luka 14 mstari wa 25,
He says, Luke 12, Luke 14, verse 25.
25 mpaka 23 hadi 33.
25 to 33.
Yesu anasema makutano mengi walipokuwa wakifuatana naye, aligeuka akawaambia, kama mtu akija kwangu naye amchukie baba yake na mama yake na mke wake na wanaye na ndugu zake waume na wake, naam hata nafsi yake mwenyewe, hawezi kuwa mwanafunzi wangu. Wacha kwanza nisimamie pale.
Amen.
Sijui Biblia yako inasemaje?
I don't know what your Bible is saying.
Hebu yes.
25 it says, large crowds were traveling with Jesus, and turning to them he said, if anyone comes to me and does not hate father and mother, wife and children, brothers and sisters, yes, even their own life, such a person cannot be my disciple.
Yeah. Uh-huh. Uh-huh. Haleluya.
Amen.
Sijui kama umepata vizuri. Unajua sitaki ulale, nataka usikie hii.
I hope you have, I don't want to sleep. I want you to hear this.
Sitaki ulale, nataka usikie hii.
I don't want you to sleep. I want you to hear this.
Halafu ndio nikuelezee.
And then I tell you, I will repeat.
Nitarudia tena. Sikiza kwa makini.
Listen carefully.
Anasema makutano mengi walipokuwa wakifuatana naye, aligeuka akawaambia.
He says,
Mstari sasa wa 26. Kama mtu akija kwangu naye amchukii baba yake na mama yake na mke wake na wanawe na ndugu zake waume au wake, naam hata nafsi yake mwenyewe, hawezi kuwa mwanafunzi wangu. Haleluya!
Hallelujah.
Makutano mengi
Large crowds
walikuwa wanaambatana na Yesu Kristo,
were traveling with Jesus,
lakini Yesu akawageukia.
but Jesus turned unto them.
Kwa sababu yenye aliwageukia, aliangalia hawa watu wananifuata kwa sababu ya mikate,
Why did he turn to them? Because he saw people are following me because of the miracle.
wananifuata kwa sababu juzi waliona kiwete ametembea,
They are following me because they saw the miracle.
wananifuata kwa sababu juzi waliona kipofu ameona.
They follow me because they saw the blind was
Akagundua hawa watu wote, umati wa watu
and they realized all this multitude.
hawanifuati kwa sababu hakuna haja na mimi,
They are not following me because they want me,
wananifuata kwa sababu ya mikate ya juzi na samaki.
but they are following me because of the fish and the bread.
Akawageukia akawaambia, ikiwa unakuja kwangu
And he turned to them and said, if you are coming to me
na hujamchukia baba yako,
and you do not hate your father, and you do not hate your mother,
haujachukia mama yako, haujachukia mke wako, hata pia mume weka hapo, haujachukia ndugu yako wa kike ama wa kiume,
you do not hate your wife, even you do not hate your husband, you do not hate your brother or sister,
na pia hujachukia roho yako mwenyewe,
and you have not even hate your own life,
haustahili kwa ufalme.
you are not worthy in the kingdom of God.
Sasa hapo wameanza kujihubiria hapa.
Now people are starting It for themselves.
Anakusema sasa, pastor, unamaanisha nichukie mamangu kabisa hata sukari nisimnunulie?
So, Pastor, you are saying that I should hate my mother and not send sugar for her.
Haleluya. Yaani tu nichukie ule mtoto wangu mpaka mimi nisimnunulie kiatu.
So I start hating my children even I don't buy for them shoes.
Hajamaanisha hivyo.
Does not mean that.
Anamaanisha kusema
He's saying that
ukiamua kufuata Yesu Kristo,
if you decide to follow Jesus, to serve Jesus Christ,
kutumikia Kristo Yesu, haihusiki na mama yako, haihusiki na baba yako, haihusiki na mume au mke, haihusiki na watoto, na pia nafsi yako lazima uisalimishe mbele za Bwana ili ufae kwa ufalme wa mbinguni.
it is not concerned with your mother, it is not concerned with your father, it is not concerned about your wife, about your children, even your life. You must bring it forth to the Lord so that you can be worthy in the kingdom of God.
Hey!
Hallelujah.
Haleluya. Ati kwa sababu dadangu aendaki kanisa ile na mimi siendi.
Hallelujah. Just because my sister is going to that church, I'm not going.
Ah! Hey! Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Ati wacha nikwambie sasa.
Let me tell you now.
Ile kuchukia Bwana anasema
The hate that God is talking about here.
ikiwa mama yako anakutoa kwa uwepo wa Bwana,
If your mother is taking you from the glory of God, taking you to the path that is not worthy, it means that
anakupeleka kwa njia isiyostahili, anamaanisha chukia yale maneno
to just hate those words and refuse them.
na uikatae. Ikiwa mke wako anataka kukutoa kwa uwepo wa Bwana na maneno, katana na hiyo maneno, wewe tumikia Bwana.
If your wife wants to take you from the glory of God, refuse her words, just serve the Lord.
Ikiwa mtoto wako anataka kukutoa kwa uwepo wa Bwana, achana na hiyo maneno yake, alafu wewe tumikia Bwana.
If your child wants to take the glory of God from you, leave his gift and you serve the Lord.
Haijamaanisha tusiwanunue sukari.
Not that we should not buy sugar.
Lazima tuwanunue sukari hata tuwapikie.
We must buy for them the sugar.
Haleluya.
Amen.
Hata kukula tutakula na wao.
Even if you eat with them.
Lakini kile Bwana anasema,
But what God is saying,
lazima tuchukie maneno hiyo ya kidunia wenye wako nayo.
we must hate the words of this. Hallelujah.
Wacha nikuulize swali.
Let me ask you a question.
Umeshakuwa mtu mzima.
You are already a grown up.
Haleluya.
Amen.
Wewe sasa uamuzi uko ndani yako sasa.
You have the ability to decide for yourself.
Ukishafikisha miaka 18,
When you are 18 years and above, 18 years, you took the ID.
miaka 18, ukachukua kitambulisho, kuanzia hapo uamuzi ni wako.
From there, you have your own choice.
Hata mama kuchukua kiboko hivi kukuchapa ni ngumu sana.
Even a mother to beat you, it is very hard.
Hata mama kuchukua kiboko hivi kukuchapa sasa ni ngumu.
Even your mother to beat you now is very hard.
Atakuwa akikwambia
She will be telling you, if you have decided, follow it.
kama umeamua hiyo, basi fuatana naye. Haleluya.
Amen.
Lakini leo kuna mtu wewe unapata ni mtu mzima
But today, you find that you are grown up up to today,
mpaka leo, hata masuala ya kuabudu
even about your own worship.
lazima mama ama baba kuonyesha vile utakavyokwenda.
Your father or your mother must show you how you go before the Lord.
Haleluya.
Hallelujah.
Wacha nikwambie jambo hapa.
Let me tell you something.
Mimi nimelelewa Catholic Church.
I was raised up in a Catholic church.
Mimi nilikuwa father mdogo. Wacha nikwambie kwa hiyo njia.
I was an assistant father.
Mimi nasindikiza father.
I used to take the father.
Haleluya.
Amen.
Nasindikiza kabisa.
I used to escort him.
Na ninakaa kwa ile madhabahu pale.
And I used to sit on the altar where I'm supposed to sit.
Mahali nastahili kukaa. Nimefanya hivyo bado nilikuwa mdogo.
I did that when I was still a young boy.
Moyo wangu ukatamani sana
And my heart was very happy.
kuwa father.
Was very anxious to be a father.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mpaka nikawa nikiambia mama, mimi sitaoa na sitaki mambo ya utusichana,
Even I used to tell my mother, me, I don't marry. I don't want things about the guy.
nataka nikuwe father.
I want to be a father.
Kwa sababu nitaka kuwa father, hakuna mambo na tudemu,
Because when you want to be a father, there's hallelujah.
hakuna mambo na tudemu tudemu,
No girlfriend,
hakuna mambo na tuchali tuchali.
no boyfriend.
Nikaambia mama sitakubali kasichana na kwa maisha yangu mimi, nataka nikuwe father.
I told my mother, I not let a guy. I want to be a father.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Hata tule tusichana tulikuwa tunakuja kuja nyumbani, hata tusaisaidia mama pale,
Even the girls that were coming to our house to come and help my mother there to see if I can notice them.
tuone kama tutaonekana. Nilikuwa naambia mama nisione msichana yote kwa room yangu akifanya usafi,
I used to tell my mother I don't want to see any girl in my room
kwa sababu nilikuwa nataka kuwa father.
because I wanted to be a father.
Na ikafika mahali Catholic Church ikanichagua kupelekwa diocese
And it reached in a certain point, the Catholic decided to take him to the diocese
kwenda kufundishwa na kusomeshwa
so that he can go and be taught about being a father.
ili nikuwe father. Mamangu akawa akiniambia hii naichagua, lakini kuna mahali pamoja tu.
You are following this path, but there is one point.
Ninapenda hiyo kazi ya Mungu, lakini kuna sehemu moja hapo
I love that work of God, but there's another point there I don't want.
sipataki.
Kama sitaona wajukuu hivyo
If I not see my grandchildren in this homestead only,
peke yake. Maana kwa ndio kuwa father, mambo ya wajukuu X.
because she knew that when I become a father, there will be no grandchildren.
Hallelujah.
Amen.
So nikaambia mama hata niwe liwalo,
Kwa hiyo, I told my mother,
nitakuwa father mimi.
I want to be a father.
Lakini sasa ni kama Mungu alisikia maombi ya mama yangu.
But the Lord answered my mother's prayer.
Kwa sababu baada ya sasa kwenda nikasome diocese,
Because before
nilianza kuwa mtukutu.
I started being strong-headed.
Nikiona pesa ya mama yangu ninachukua.
When I saw my mother's money, I took it.
Nikapenda movie sana.
I love the movie so much.
Akina Chuck Norris na wrestling.
With Chuck Norris.
Nikapenda sana.
I love it so much.
Ikawa ninaiba pesa juu sina,
I started stealing money because I didn't have.
nachukua niende movie.
I took so that I can go to the movie.
Na kule mambo na hiyo njia
And about being a father and that part, it is not right.
haiendani. Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
So wakati ninaendelea kuwa mtukutu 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 mpaka nikakuwa kimtu kizima.
So when I continued being strong-headed until I became a grown-up,
Nilipochukua kitambulisho,
when I took my ID, praise God.
Bwana Yesu asifiwe. Wakati nilichukua ID, mamangu aliniita akaniambia, mtoto wangu, kuanzia leo sikuamri chochote.
When I took my ID, my mother called me and told me, to my son, from today, I will not decide anything for you.
Ile naweza kushauri maisha yako yote, hii milango mitatu nataka uijue.
What I can advise you, your whole life, these three doors, I want you to know.
Mlango wa hospitali, mlango wa polisi
The hospital, the police door,
na mlango wa kanisa.
and the church door.
Na akaniambia sitakuamulia utaenda kuabudu wapi kuanzia leo.
And she told me, I will not advise you where to go and worship.
Haleluya.
Hallelujah.
Na hapo ndio nilikuwa kutembea pilika pilika sana.
And that is when I was being a strong-headed person.
Ndipo nilikutana na Yesu, nilikuwa naona kama ni kijini kinanitembelea.
And is when I met Jesus.
Ndipo Yesu akaniita.
Then is when Jesus called me.
Akaniambia nataka unitumikie.
And he told me, I want you to serve me.
Haleluya.
Praise God.
Mimi ndiyo mtu wa kwanza kwa nyumba yetu kuingia kanisa ya kiroho.
I'm the first person in our family to go into the spiritual house of God.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Na wakati nilirudi nyumbani, nimeng'ara suti yangu vizuri sana.
And when I returned home, I put on my suit.
Nikitembea na mamangu alikuwa anauliza, huyo mwanaume ulitoa wapi?
My mother was being asked, where did you find this man?
Watu walinisahau.
People had forgotten him.
Hawajui ni mtoto wa fulani.
They don't know this is the son of someone.
Wanaona huyu mama kama ameangukia jackpot.
They saw the mother with the black.
Amepata sponsor somewhere.
They saw the woman has been visited by someone special.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mara ya kwanza niliitwa kuhubiri shuleni secondary school.
The first day I went to preach in the secondary school.
Nikahubiri secondary.
And I preached in the secondary school.
Hata walimu wenye walinisomesha mimi
Even the teachers that taught me,
walipiga magoti statue.
they knelt down in the staff room
Wakasema nyosha mkono tuwekelee leo.
and they said, put your hands on us today.
Kwa sababu huyo Yesu mwenye uko na yeye si huyo Yesu alikuwa kwenye Catholic Church.
Because the Jesus that you have is not the Jesus in the Catholic Church.
Walimu wamekulu down.
The teachers knelt down.
Hallelujah.
Praise God.
Na kutoka pale mama yangu akasema, sasa nimeona mahali ulienda, hapo ndio nitaenda.
And from there, my mother said, now I have seen where you went. That is where I will go.
Mama yangu akaacha Catholic na akaingia kanisa ya kiroho.
My mother stopped going to Catholic and started to go to the church.
Brother yangu akaacha mambo ya kidunia akaingia kwa Jehova.
My brother started. Amen.
Nimepata makazini zangu wote wamegeukia Kristo kwa ile mlango yenye niliingia nayo, maana waliona nimeamua kutumikia Yesu.
All my cousins, they have returned to Christ. In the door that I went to. Because they saw I have decided to serve Jesus.
Wewe wewe una mchezo sana wewe.
Wewe, wewe, you are playing.
Haleluya.
Amen.
Kutumikia Yesu mpaka ujikane,
Serving the Lord, you must deny yourself.
ili wale waone Yesu wako.
For people to see the Jesus you have,
Wakiona Yesu wako wamkubali.
when they see him, they accept him.
Familia yako itajuaje Yesu wako anakaa?
How will your family know how your Jesus is?
Na niliposoma Biblia nikajua Yesu alinipenda,
And when I read the Bible, I understood Jesus loved me.
maana aliniambia utaenda kuabudu Maria mwenye humjui.
Because he told me, you will go and worship Mary you do not know.
Wacha nikwambie kitu kenye Mungu alinifunulia juzi.
Let me tell you what God told me.
Kuna misalaba mingapi?
There are two crosses.
Kuna ule msalaba Yesu Kristo alisulubishwa nao,
There is the cross of Jesus,
na kuna msalaba ule Petro alisulubishwa naye.
and also there is the cross where Petro was being crucified.
Nyinyi ni wasomi wa Biblia, si ndio?
I hope you read the Bible.
Hebu niulizeni, Ama niwaulize nyinyi, ule msalaba Yesu alisulubishwa naye ulikuwa vipi?
Let me ask you. Let me ask you. The cross of Jesus, how is it?
Ulikuwa namna hii.
It was like this.
Wacha nikuonyeshe kitu hapa.
Let me show you something.
Saidie kalamu, kalamu, kalamu.
Pen, pen.
Hata nikichora vibaya mimi si mchoraji, si ndio? Nisamehe kwa hapo.
I'm not an artist. Artist. You have mambo mengine.
Ule msalaba wa Yesu Kristo aliyesulubishwa ulikuwa unakaa namna hii.
The cross of Jesus Christ that was being crucified on looks like that.
Haleluya!
Amen.
Kumaanisha kutoka huku chini
It means from down upward,
kupanda juu, pale juu kabisa pale
at the top of the cross.
ndipo alipopigwa misumari hapa na hapa.
That's where he was being laid at the cross.
Kale kasehemu kenye kalibaki hapa juu ya kichwa
The space that remained from the head upwards, it was very small.
kalikuwa kasehemu kadogo sana. Haleluya!
Amen.
Ule ndio msalaba Yesu alisulubishwa naye.
This is the cross that Jesus was crucified on.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa kuna msalaba mwingine
Now let me draw the other cross.
uko hivi.
It is like this.
Haleluya!
Hallelujah.
Maana yake uko namna gani?
How does it look? How does it look?
Uko na maji, unakaa vipi? Maana yake ni kama umegeuzwa umekaa hivi.
How does it look? It looks upside down.
Haleluya!
Amen.
So penye ulikuwa umesimama umegeuzwa ukainama.
So when you are standing, it has been turned upside down.
Sasa Bwana alinifunulia hivi
So God showed me that, and He told me to,
na aliniambia nikemee kabisa. Hata nikienda crusade nitakemea.
even when I go to the crusade, when I go to the crusade,
Siku ile ataniambia niende crusade. Unaona hii kupiga hii.
you know about the cross people are doing.
Unamalizia na wapi? Si ndio?
Yes.
Hiyo ndiyo hii upside down.
That is the cross that is upside down.
Upside down. Msalaba nani?
The cross of Peter.
Ya Petro. Haleluya.
Amen.
Kwa nini Petro alisema
Why did Petro say,
mimi nisisulubishwe kama vile Bwana wangu alivyosulubishwa?
"I should not be crucified like just Jesus was being crucified"?
Mimi nisulubishwe kichwa ikiwa imeangalia chini.
Let me be crucified while my head is facing down.
Haleluya.
Praise God.
So wakati Bwana alikuwa ananizungumzia,
For you. So when the Lord was speaking to me, when you are doing like that, like that, like that, and like that, and like that,
wakati mnafanya hivi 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 hivi, unaabudu sanamu.
you are worshiping an idol.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Ndio unaona pale
That is why you are seeing that they have put Mary
wameweka Maria hapa, before waingie huko
before they enter the church.
wanakuja hapa kwa Maria, Maria hapa, Maria katikati, huku kando na kando, alafu anasema Maria nisamehe, niombee kwa nani?
They came to Mary, Maria here, Maria in the center, the left and right. And they say, "Mary, forgive me." Pray.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Hapo kenye umekifanya,
What you have done there,
hakuna venye mnaongea na Maria wala akusikii,
there's no way you are talking to Mary and she's even not listening.
akusikii, lakini kenye kinasikia habari zako
She's not hearing you. But what is listening to you, it is that idol.
ni hiki kisanamu. Ndio wakati amesema msiabudu mfano mwingine,
That is why he said you should not worship another image.
msiabudu mfano mwingine, iwe ni malaika, iwe wako chini ya maji ama wako juu, hasiabudiwe mwingine.
You should not worship another image. Even if it is the angel, even if under the sea, even on the earth, no idol should be worshipped.
Lakini wakati unafanya hivi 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 hivi, basi unaabudu ile sanamu.
But when you are doing like that, you are worshiping that idol.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Haleluya.
Praise God.
So nimekugusia hiyo kwa sababu gani?
So I'm telling you that why.
Wakati umeamua kutumikia Bwana,
When you have decided to serve the Lord,
lazima uweke msalaba kwa mabega, na ukishaweka msalaba kwa mabega, kwa njia nyingine lazima ujue njia ya Kristo inaenda namna gani.
you must put your cross on your back. And when you have carried your cross, you must understand how the
Kivipi?
How is the path of Jesus being followed?
Ndio mfuate bila kupiga hivi ukisema unafuata Yesu Kristo.
So that you follow him without worshiping idols on the road.
Alafu kesho ukipatikana na umefungwa gerezani,
And also tomorrow when you are found in the cell, you have to say no.
unaanza kusema hapana. Kwa hivyo Bwana anasema kama hujamkataa baba yako,
So God is saying, if you have not refused your father, you have not hated your mother, you have not hated your siblings, you have not hated your child, and you yourself, you are not worthy the kingdom service.
hujamchukia mama yako, au hujachukia ndugu zako, au hujachukia mtoto yako, na wewe mwenyewe haustahili kwa ufalme. Haleluya.
Amen.
Unajipenda sana.
You love yourself too much.
Chips mayai, kuku karanga, kuku choma, kuku chemsha, sambusa, chapati, mahamri, ile chapati maji maji.
Eat mayai, kuku karanga, kuku choma, no, but mahamri, pancake.
Unajipenda sana, hujajikana nafsi yako.
You love yourself too much. You cannot deny yourself.
Bwana mwenyewe ametangaza saumu.
God has said you should fast.
Najipenda sana.
I love myself too much.
Hii mwili sasa iko kikonda.
This body will not be skinny.
Sasa kale kaskati kangu sikatakuwa kakienda hivi.
My skirt will not be in the right position.
Sitaka hivi kama kakijiti.
I will be very thin.
Juu unajipenda, pigilia, kula saumu.
Because you love yourself. Eat. Eat.
Haleluya.
Amen.
Lakini waliokataa nafsi zao
But God those that have denied themselves, they are saying, if God has declared, I must fast, I must pray.
wanasema ikiwa Bwana ametangaza, lazima niingie tu, lazima niombe tu, hata kama nitakonda bado nitaomba tu.
Even if I become thin, I still pray.
Oh, haleluya.
Oh, hallelujah.
Kufuata Mungu si kitu rahisi.
Following God is not easy.
Ate wacha niende ibada, wacha nikae chini, simameni tuombe,
Let me just go to the service. Let me sit down. Let us stand and pray.
turuke,
Let us jump.
tusikize neno.
Let us hear the word of God.
Hiyo sio kutumikia Mungu.
That is not serving the Lord.
Praise the living God.
Praise God.
Lazima ujikatae
You must deny yourself.
na ukubali Yesu Kristo atukuzwe ndani ya maisha yako.
And you accept Jesus to be lifted up in your life.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Twende ibada. Jana nililala njaa, nitaenda ibada leo.
Let me go to church. I will go. Why will I go to the service?
Twende tumtumikie Mungu, sijakula asubuhi.
Let us go and serve the Lord. I have not eaten today.
Twende kutumikia Mungu, sina nguo nzuri.
Let us go and serve the Lord. I don't have good clothes.
Wacha nikwambie, niko na trouser nimeweka pale kwa nyumba mpaka sasa ni testimony.
Let me tell you. I have a trouser that I've kept at the house and it is a testimony.
Mama alijaribu kuniambia nigawe na nikitaka kugawa nasikia hapana, wacha tu.
Mom has told me to give it out, but when I try it, my heart just says no.
Sasa hainitoshi.
Now it does not even fit me.
Hata nikikuja hapo utasema kwani pastor leo amevaa pipe.
Even if I wear it, you say I put on a pipe.
Siwezi hata ivaa saa hii.
I cannot put it on
Kwa sababu nilikuwa kama mtu kembamba,
because I was very thin, very tall.
kalebu, alafu kile kitrouser kinakaa kama kidunia
And that trouser was very bad when I wore it.
nikiwa ndani yake, lakini kuna kitu sikuacha,
But there's something I did not leave: serving the Lord.
kutumikia Bwana. Nilikuwa nafua hiyo na nilitavaa niende nayo kwa ibada.
I used to wash that and I wear it to church.
Wewe unacheza wewe.
You are joking.
Sikumwacha Mungu hiyo wakati.
I did not give God that time.
Sasa hivi kuna zingine hapa sibadilishe, sivaangi hapa.
There are also others that I did not wear.
Juzi nilikuwa nashinda na hii nileta kuvaa siku gani?
And I was wondering, when did I stop wearing this one also?
Bwana, na zingine zinakuja.
And others are still coming.
Najua kwa karibu kwanza kugusa hapo naambia pastor zote kusonea suti.
Amen.
Hallelujah.
I know someone will take me and go and buy for me a suit.
Yeah. Uko karibu kuguswa Bwana.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Yes.
Hallelujah.
Mwingine nimigusa nikamwambia suti yangu ya bei rahisi sana ni 8,000.
Someone asked me about the price of my suit and I told him it is 8,000.
Kweli ni 8,000. Kale kaonana nikivaa
The one that you see me wearing here,
mpaka kakasifiwa na ule mwenye alikuja.
even it was being praised by the one that came here.
Si alikasifu sana. Hallelujah.
Amen.
Yes, alienda kwa sababu tulikuwa barabarani.
Yes, he was wearing the suit.
Hey, pastor look smart. Hey, you are very smart.
Hey, Pastor, I look smart.
Mimi sasa nitakwambia.
He said to tell you, you are very smart.
Hey, you are very smart. Tukiwa kwa nyumba you are very smart. Mpaka nikasema hii smart imekuwa nyingi sana. Nilimwambia hiyo ni 8,000 na hujaweka kiatu.
And that is 8,000 minus the shoe.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Sikuwa na hiyo huko nyuma.
I did not have that in the book.
Hata sikutarajia kama nitaivaa.
Even I have no idea if I put it on.
Lakini leo naivaa na nimebadilisha.
But today I have it and I honor.
Kwa sababu kuna kitu sikufanya.
Because there's something I did not do.
Sikumkataa Yesu wakati wa shida.
I did not reject Jesus in time of trouble.
Maana nilikubali kutumikia Mungu hata kama kuna shida ama hakuna.
Because I decided to serve God. Even when in hardship or not.
Ai. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kitabu cha Luka 12.
Let's go to Luke 12.
Nikwambia uvumilia hapo ulikula muda wangu eh.
I told you to be patient Because you took my time off.
Subiri kabisa. Sijui pia kuna njaa, sijui unasinzia.
Don't tell me you are hungry or you are sleeping.
Subiri nimalize ujumbe wa nikuombee tuende nyumbani.
Let me finish the word and we go home.
Luka 12 mstari wa 51
Luke 10, verse 51.
inasema, je, mwadhani ya kwamba nimekuja kuleta amani duniani? Nawaambia la sivyo, bali na farakano na mafarakano. 52 inasema, kwa kuwa tokea sasa katika nyumba moja watakuwemo watu watano wamefarakana, watatu kwa wawili, wawili kwa watatu. 53 anasema watafarakana baba na mwanawe, na mwana na babaye, mama na binti yake, na mama na binti yake, na nawe mkwe na mkwe mtu. Pigia Yesu makofi mazuri. Wewe unalala pia, anayelala pia makofi kabisa.
Clap for him. If you are sleeping, the one who is sleeping, just clap for the Lord.
Haleluya. Sikia kenye Yesu anasema mwenyewe,
Listen to what Jesus is saying.
sio pastor anasema, ni Yesu mwenyewe
Not the pastor that is saying, but Jesus.
anasema,
He say,
mnadhani nilikuja kuleta amani duniani?
do you think I came to bring peace on earth?
Na ndiposa unaona ile church, ngoja nikwambie, ndiposa unaona ile kanisa yenye inahubiri amani 24 hours.
That is why you see any church that is preaching about peace, peace all the time.
Wakati ule mshirika ataenda afutwe kazi,
When that person goes and gets the job finishes,
atamlaumu Mungu
he will say that it is God that has done that.
unayemhubiri pale,
There is a preacher there because he asked you.
kwa sababu akikuuliza, unasema Bwana Yesu alipokuja
He said that when Jesus came, he brought peace, he brought joy, brought work, and future.
alituletea amani, alituletea furaha, akatuletea kazi, akatuletea matumaini. Imekuwaje leo nikafutwa kazi
How comes today I have no job and I give tithe, I give sacrifice, I come to church early?
na ninatoa fungu la kumi, ninatoa sadaka, naingia kanisani mapema, imekuwaje nikafutwa?
How is it that I have no job?
Anasema sasa mwenyewe hapa, na nitakwambia ukweli mtupu.
He said now himself, and I tell you the truth himself.
Anasema mnadhani nilileta amani duniani?
He said, do you think I came to bring peace on earth?
Anasema hakuleta amani duniani,
He said, did not bring peace on earth.
ila alileta mafarakano.
Just brought division.
Manake alileta vita.
Because brought war.
Anasema nyumba moja itakuwa na watu watano, lakini watafarakana wao kwa wao, baba na mtoto, mama na msichana, mkwe kwa mkwe,
He said, one house will have five people, but they be divided amongst themselves, father and mother, mother and daughter, mother-in-law and father-in-law.
mtafarakana.
There will be division.
Kwa nini mnafarakana?
Why are you divided?
Mwingine ameamua kutumikia Bwana, lakini mke hajaamua kutumikia Mungu.
Someone has decided to serve the Lord, but the wife has not decided to serve the Lord.
Mtafarakana tu,
There must be division.
kwa sababu Bwana atasema niko na hii 2,000 nataka kwenda kutolea Bwana, na bibi hajaokoka, hajaamini hiyo, hajaamua hiyo, watapigana.
Because God will say, I have this 2,000. I want to go and give the Lord. And the wife is not saved, does not believe, does not,
I tell you the truth, watalimana mangumi.
they will fight each other. They will fight each other.
Akamwambia huwezi peleka 2,000 kanisani, peleka shilingi 50.
He say, will not give that money. Give 50 shillings to the church.
Hiyo ndio kufarakana.
That is division.
Mama ameokoka, analipa renti ya kanisa, ameambia mzee 500, nataka nilipe renti ya kanisa.
The wife is saved, pays the rent for the church. He has told the husband, this 500 I want to pay the rent.
Mzee akamwambia haiwezekani.
The husband said no.
Wanalimana mangumi mpaka ile 500 inunue unga nyumbani.
They are fighting each other. And until that 500 buys food in the house.
Ndio Yesu anasema si kuleta amani, mkae mkijua hivyo.
That is why Jesus said, I did not bring peace. Be notified.
Ninyi mliamua kutumikia Mungu, Bwana hakuleta amani duniani,
Those that you have decided to serve the Lord, he did not bring peace.
alikuja kuokoa. Ndivyo Biblia inasema, alikuja kuokoa wala si kuleta amani.
He came to save. He came to save, but not to bring peace.
Na ndio unaona maanake unapigwa,
That is why people are fighting you.
ndio maanake ukiwa kazini wengine wanakuchukia, unafutwa kazi.
That is why when you are working, people,
Ndio maanake ukiwa kanisani na ni mpendo mwenzako huyu, mnapendana katika Bwana, unaweza mpa siri zako, lakini kesho atakupiga nyundo.
That is why also there's backbiting also in the church.
kwa sababu hakuleta amani.
Because it did not bring peace.
Haleluya.
Hallelujah.
Yesu hakuleta amani, hakuleta amani.
Jesus did not bring peace. He did not bring peace.
Kaa ukijua hivyo, mtoto wa Mungu.
Know that from today.
The more unakosa amani, mtu anakosa amani,
The more you have no peace in your heart, know that you came to be saved alone by not by others.
jua ulikuja kuokolewa peke yako, wala si kupewa amani. Haleluya.
Praise God.
Wakati mwingine mimi nalianga mbele za Bwana,
Sometimes I cry before the Lord.
nikauliza Mungu swali,
I ask the Lord a question.
kwa nini Mungu,
Why God?
wale tunaohudumia,
Of those that we are serving, the ones we are praying for,
wale tunaombea, walikuja hawana kitu,
they come, they have nothing.
tukaitana mbinguni akapata,
We called upon you and you gave them.
alikuwa hajaongezewa mshahara.
The pay was not increased.
Nikalia, nikasugua miguu yangu na magoti,
I prayed and I cried because of you.
nikaitana mbinguni, akaongezwa mshahara,
I called unto you, and there was increase in the salary, and he was put in a higher level.
akainuka level nyingine. Lakini baadaye anachukua mawe, anachukua maneno, anaanza kupiga yule yule aliyemwombea akafunga.
But in the end, he takes word and starts throwing on him, the one that prayed and fasted for him.
Oh, Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Nimeuliza Mungu sana
I asked God a lot of times those questions.
hiyo maswali, nikalia hapa nikiuliza, watajuaje?
I cried to God. I asked, how will they know?
Wataonaje huyu?
How will they see?
Haleluya!
Hallelujah.
Mpaka wengine nikaanza kuhesabu na majina, kaambia Bwana, angalia fulani, angalia fulani, nilifunga siku ile, nilifunga siku 7 kwa niaba yako, nilikesha hapa kwa niaba yako.
Even others, I started calling their names. Look at someone, I fasted for him, fasted for 7 days because of her. I did not go to sleep because of her.
Yeye alikuwa anakula na kunywa, lakini mimi sikuwa nakula.
As she was eating and drinking, I was fasting.
Lakini baadaye malipo ni mawe.
But in the end, my God, why God?
Why God? Kwa nini Bwana? Mbona watu wako namna hii?
Why are these people like this?
Mbona wanafanana hivi?
Why are they like this?
Wamesahau ule wema tulifanya, wamesahau kulala kwa mavumbi kwenye nililala, niliumwa na umbu kwa niaba yao.
They have forgotten your work. They have
Kwa nini Mungu? Why?
Why God? Why?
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 Niliuliza Mungu hiyo maswali,
I asked God those questions.
lakini baadaye wanachukua mawe, wanatupiga mawe, wanatutukana, wanaongea maneno mabaya, maneno mazito.
But in the end,
Hata ukisikia uweze unafunga tu masikio. Niliuliza Mungu, kwa nini sasa?
I asked God why
Kwa nini Jehova, mbona inakuwa hivi?
do they do like that?
Kwani tulikuwa tunalea mabwito ama tulikuwa tunalea kondoo?
Were we having goats or sheep?
Nikalia tu kwa Bwana, hapa hapa mimi nimelia kwa Jehova.
I just cried to the Lord.
Kumbuka fulani, unajua ni mangapi nimeleta kwako kwa niaba yako.
Remember you know how many I brought before you.
Nikajiachilia, nikalala njaa,
I fasted for them.
sikujali.
I did not care.
Hata wakati mwingine nyumbani kulitaka kuharibika,
Even sometimes, even the house was not like this.
nyumbani kuliinuka taharuki kwa sababu niombee wale watu.
Sometimes even my house was not in order for me to pray for others.
Lakini leo hii wameinua mateke, ni mishale na mikuki.
But today, they are ones fighting me. They are
Why God?
fighting me. Why God?
Nimeuliza Mungu hiyo maswali.
I asked God that question.
Hata juzi Mungu akanionyesha amechapa fulani,
Even he told me, hallelujah,
nimeona juzi amechapa fulani,
I saw someone was being beaten by God,
nikaona watu wa marafiki, nikaona marafiki na baadhi ya watu wanamjua
and I saw the friends and some those that know her,
wakimfariji,
giving her comfort.
mpaka wakachukua gari wanaenda kwao matanga.
Even they were taking her car to go for burial.
Kuanzia nilipoona hiyo siku ya tena kwa Jehova.
And when I saw that, I did not cry anymore.
Haleluya.
Hallelujah.
Niliona watu marafiki,
I saw the friends,
hata wengine marafiki wake wako Saudi Arabia.
even other friends in Saudi Arabia.
Nikamwona mpaka mmoja mwenye ako Saudi Arabia, rafiki yake,
I even saw a friend in Saudi Arabia.
wakimchangia rambirambi
They were wakimchangia.
ya matanga.
They were doing contributions for her for the burial.
Haleluya.
Amen.
Watu wa Mungu,
Man of God
Bwana hakuleta amani.
did not come to bring peace.
Utapigwa, utachukiwa, utalala njaa, utasengenywa, utasingiziwa, gerezani utawekwa.
You will be fought. People will hate you. You will sleep hungry. People will say something about you. People will accuse you. Will Going into prison, even the marriages will be broken.
Hata ndoa zitaharibika, zitavunjika kabisa, ziharibike kabisa,
Some will be broken. Completely, completely.
kwa sababu wewe umeamua kutumikia Mungu na mwingine hataki kutumikia Bwana.
Because you have decided to serve God and someone has not decided.
Zitaharibika pale. Umeamua kupeana mikono kwa Mungu kabisa, huyu hataki. Hakuna siku mtaenda njia moja, lazima wengine ataenda njia yako.
You have decided to follow Christ.
Tavunjika kabisa na iharibike na iishe kabisa,
There must be sababu.
because wewe umeamua, umepeana mwili, roho, kila kitu kwa Jehova.
You have decided to give your all to Jesus, and this one does not want.
Huyu hataki, hakuna venye mtaenda, itabidi ivunjike ili watumikie Bwana.
You cannot go in one way. You must break so that you can serve God.
Haleluya!
Hallelujah.
Niliwaambia Jumapili, Hosea, Hosea alikuwa amepeana kwa Mungu, akajiachilia kwa Jehova bila mchezo.
I told you Hosea, he was giving himself to the Lord. He gave his service to God without joking.
Ilibidi acha Mungu alimwambia kuanzia leo enda kwenu, nataka kutumikia Bwana.
He told the wife from today, go home, I want to serve the Lord.
Haleluya!
Amen.
Ni gharama, ujikane, usijikane.
It is a cost to deny yourself.
Kuingia mbinguni si kitu rahisi.
Going to heaven is not easy.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
No peace, no peace, hakuna amani.
No peace. Kuna amani. No peace.
Haleluya!
Praise God.
Amani iko mbinguni peke yake.
Peace is in heaven only.
Watoto wa Jehova, amani iko mbinguni, haiko hapa duniani.
Peace is only in heaven. It's not in this world.
Haleluya!
Praise God.
Iko huko mbinguni peke yake, hapa hakuna.
It is in heaven alone. There is no peace on earth.
Hapa iliisha.
It's finished.
Hapa ni kwa neema, ndiyo inatubeba tu ili tutangaze ukweli wa Kristo na ufalme wa Mungu, lakini amani hakuna, iliisha.
Peace is by grace. The grace is carrying us so that we can proclaim God and the heaven. But there is no peace. It's finished.
Haleluya!
Praise God.
Yes, yes, kweli itabaki kweli kabisa.
Hallelujah. The truth will always remain the truth.
Maandiko inasema kwa kitabu cha Isaia, kwenye kitabu cha Ezekiel, wakati Ezekiel alikuwa anataka kwenda kuhubiri Injili, akirudi nyumbani no, hakuna amani.
The word of God said in Ezekiel, when Ezekiel wanted to go and preach the word, when he came back, there's no peace.
Akaenda kuhubiri Injili, akirudi nyumbani hakuna amani.
He went to preach again. When he came home, no peace.
Mpaka siku moja Mungu akamwambia, nitaua mke wako, lakini usilie.
Even one day, God told him, I will kill your wife, but will not cry.
Akamwambia live live, nitamuua huyu mwanamke, lakini usilie.
He told him, I will kill your wife, but do not cry.
Bwana aliambia Ezekieli wa Biblia,
God told Ezekiel in the Bible,
na aliona kama ni mchezo.
and he saw that it was a joke.
Bibi alikufa wakati watu wanaomboleza, yeye hakuwa anaomboleza, yeye ako na amani ya Bwana.
The wife died. When people were crying, he was not crying. He was in peace.
Hiyo ndiyo Mungu alimpatia.
That is what God gave him.
Why?
Why?
Mungu alitaka lazima injili itimilizwe,
God wanted the word to be proclaimed.
na huyu ndiye amejitoa kwa Mungu.
And because he had given himself to the Lord,
Sasa lazima Mungu atembee na mtu wake.
so God has to walk with his person, whether you like it or not.
If you like it or not, it is true.
It is kweli.
Anatembea na yule aliyejikataa na aliyepeana maisha yake kwake, na anaga mchezo Bwana, ana mchezo, ni upanga ukatao, anakataa huko, anamaliza kule.
He walks with that one who has denied himself, and the one who has given his life to him. And he has no joke. He has no joke. It is a sword that cuts in two ways.
Lazima uamue kutumikia Mungu, ama kama utaki useme utaki.
You must, it's either you serve the Lord or not.
Yes, haleluya.
Yes. Hallelujah.
Anatangaza leo hapa, lazima uamue, uamue, uamue.
He's proclaiming today. You must decide.
Wacha mguu mmoja mguu mwingine hapa, kubali kutumikia Kristo.
Don't be double-minded. Don't be double-minded.
Haleluya.
Amen. Accept to serve the Lord.
Hakuna mchezo kwa Bwana.
There is no joking.
Msidanganywe, kuna amani kwa dunia.
There is no peace in this world.
No peace. Utakatwa mguu. Haleluya.
Amen.
Juzi pasta mwingine alidungwa kisu na bibi yake, kisu hapa,
The other day, another pastor was being stabbed by his wife
kwa sababu alienda Injili.
because he went to preach the word.
Aliambia mama, ninaenda nitarudi jioni,
He told the wife, I go and I come in the evening.
lakini kwenye alienda watu wakawa wengi.
But where he went, people were very many.
Alafu Bwana akamwambia, hudumia watu wangu.
And the husband told her, the Lord told him,
Akatumika hiyo siku ya kwanza kurudi nyumbani, siku ya pili ya kurudi nyumbani, ya tatu mpaka ya saba.
he preached the first day, preached the second day, the second day up to the seventh day, he not come home.
Sasa ya nane ndiye anarudi.
And the eighth day is when he came back home.
Mama huko anasema huyu ameenda kwa mwanamke.
The woman was saying he has gone to another woman.
So wakati mzee aliingia, hakuna salamu.
When the pastor came home, there were no greetings.
Kenye mama alichukua ni kisu.
What the mother took is just a knife.
Siku zote ulikuwa wapi wewe?
Where were you all these days?
Akamwambia mama, Mungu aliniambia niendelee kuabudu.
God told me to serve.
Akamwambia Mungu wako akuponye. Akamdunga kisu.
And she stabbed her and told him, let your God heal you.
Ndio maana nasema no peace.
That is why I'm saying no peace.
Tena amesema life.
Tena amesema wife, husband, mtoto, the father, mother, all those people.
Wife, husband na mtoto, mama na binti, na mkwe na mkwe, mkwe na mkwe. No peace.
No peace.
Kama amani itakuwa iko pale nyumbani, ya huko nje itakuwa kama nini?
If there's no peace at home, how will this be?
Kule ni moto kama Shadraka na Meshaki na Abednego.
It will be fire more than Meshach, Shadrach, and Abednego.
Hallelujah.
Praise God.
Hakuna amani watu.
There is no peace, people of God.
Lazima uwe kutumikia Bwana hata kama utapigwa, hata kama utakataliwa, hata kama utalala njaa, hata kama watakutukana, hata kama watakuambia unajifanya.
You must decide to serve God, even if you be beaten, even if you be rejected, even if you sleep hungry, even if they Even if they say you are boasting,
Serve the Lord.
Serve, tumikie Mungu, Tumikie Mungu.
Serve the Lord. Hallelujah.
Hallelujah.
Wacha nikwambie jambo hapa, nikuombea tuende nyumbani.
Let me tell you something as I pray for you as we go home.
Mimi ukikanyaga kona yangu yenye natumikia Mungu,
When you come to the corner that I serve the Lord, from that day,
kutoka hiyo siku hauwezi kuwa rafiki yangu tena.
You cannot be my friend.
Hata kama unanipeanga milioni,
Even if you are giving me millions,
hiyo milioni ya enda ukakule kwako.
Those millions of them, go and eat it in your house.
Usikanyange laini yangu mimi na
Don't come in my path of serving the Lord.
Because ninajua wewe hauna uzima wa kunipatia.
Kwa sababu najua you have no life to give me.
Utanipa 300 ni sawa, lakini hauna uzima wa kunipa.
You will give me 500, okay? But you not give me life.
Haleluya.
Amen.
Hauna uzima wa kunipa.
You have no life to give me.
Aliyenituma akaniita, yeye peke yake ndiye ako na uzima wangu.
The one that called me and he alone has life.
Hata leo nikilala mavumbini, yeye ndiye ako na mamlaka ya roho yangu
Even today, if I die, he has the power over my soul to know where he put it.
kuijua mahali atakapoipeleka. Wakati Mungu aliniita mimi, aliniambia hata mama yako is not your friend, si rafiki yako.
When God called me, he told me, even your mother is not your friend. It's not your friend.
Aliniambia kabisa, nimekuita, lakini hata mama yako sio rafiki yako.
He told me, I have called you, but if even your mother is not your friend, I alone, I am your friend.
Mimi peke yangu ndio rafiki yako. Maana nitajua venye utakula, venye utaishi, venye utavaa, venye utakuwa na afya.
Because I know you how you how you clothe, I alone.
Mimi peke yangu. Aliniambia hivyo Yehova.
Amen.
So ndipo nasikia nikisema hapa, only my friend, rafiki yangu peke yake ni Bwana tu, sina mwingine kwa dunia.
That is why I say, only my friend, the only friend I have, Jesus. Amen.
Haleluya.
Amen.
Sina.
I don't have.
Hiyo ndio najua.
That is what I know.
Hata mama yako najua is not my friend, ila najua ni mama aliyenizaa na namheshimu vile, na sukari yangu na mzuri, akiwa na shida na mshikaki, lakini si rafiki yako.
Even my mom, she's not my friend. Ndio. And I respect her. Even my sugar is, when she has problems, but she's not my friend.
Haleluya.
Amen.
Kuanzia leo fanya Mungu kuwa rafiki yako.
From today, let God be your friend.
Usifanye mume wako kuwa rafiki yako.
Don't let your husband be your friend.
Usifanye watoto wako kuwa rafiki yako.
Don't let your children be your friend.
Usifanye wajukuu kuwa rafiki yako.
Don't let your grandchildren be your friend.
Wacha rafiki yako akuwe Mungu tu.
Let God be your friend alone, and you will see.
Utaona. Haleluya.
Amen.
Maana hata ukilala watakuzika tu.
Because even you die, they just bury you.
Kuanzia hapo hawendi na wao.
And from there you'll be alone.
Lakini huyo Jehova mtaenda na yeye.
But God will go with